Wal-khalifa wal-khulafa hum kullu man khalafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi al-ilmi wal-amali wad-da'wa. Al-khulafa na wakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa. Anasema kullu man khalafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kila ambaye alikuja baada ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakaa makamu ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fil ilmi wad-da'wa wal amal, katika ilmu na dawa na amal. Maana yake ni kwamba masahaba wote ni makhulafa wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na maana kwamba ikitokea khilaf shikamaneni na sunna za Abubakar, Umar, Uthman na Ali peke yake, bali shikamaneni na sunna za masahaba zangu kama ilivyofasiriwa na hadithi nyingine, huma ana alayhi alyawma wa ashabi. Aljamaa ambayo itaingia katika pepo ya Allah subhana ni wale ambao watayafanya yale nitayafanya mimi leo na masahaba zangu. Na hadithi hii pia maana yake ni hiyo hiyo. Tumeelewana sio? Ijapokuwa almashhur alkhulafa ar-rashidun al-arba'a ndio hawa wanne. Ibn Uthaymeen anasema masahaba wote ni makhulafa ar-rashidun wa ala ra'sihim al-arba'a, na viongozi wao ni hawa wangapi? Hawa wanne. Lakini kuna hali hapa zinatajwa, lau ikitokea makhalifa, tuzungumzie kuhusu makhalifa wanne tu hawa. Makhalifa hawa wanne, kwanza Mtume aliposema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, kuna hadha shay'un wahid. Al-Imam al-Albani anasema Mtume ametuhusia juu ya jambo moja, atakayeshikamana na sunna za bwana Mtume basi tilqaiyan atakuwa ameshikamana na sunna za makhalifa waongofu, na atakayeshikamana na sunna za makhalifa waongofu tilqaiyan atakuwa ameshikamana na sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake sawa na mambo mawili katika Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nasaha alizowahi kuzitoa alisema, ninawaachia sunnati wa itrati, katika riwaya nyingine sunnati wa ahli baiti, wa inni tariku fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitabullahi wa itrati au kitabullahi wa sunnati. Katika riwaya za hadithi anasema sunnati wa ahlu baiti, nimewaachia sunna zangu na watu wa nyumbani kwangu. Kwa hivyo, je, sunna za bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake ni vitu viwili vitofauti? Jawabu la, bali man ataa ar-rasul faqad ataa Allah wa man ataa Allah faqad ataa ar-rasul. Atakayemtii Allah atakuwa amemtii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayemtii mtume wa Allah atakuwa anabidi lazima amtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atakayefuata sunna, atakayeshikamana na sunna za bwana Mtume tilqaiyan atashikamana na sunna za al-khulafa ar-rashidun, na atakayeshikamana sunna na sunna za makhulafa ar-rashidin atakuwa ameshikamana na sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu al-khulafa ar-rashidun la yata'ammaduna mukhalafata ar-rasul alayhi salatu wassalam, hawana maksudi, yani mmoja katika wao hawezi kumkhalifu bwana Mtume kwa maksudi. Ama idha ajma'u, ama watakapokubaliana jambo wanne hawa, hadha al-amru la yakunu illa haqqan, jambo hilo haliwi isipokuwa ni jambo la haki. Tumeelewana? Kwa hiyo tusidhanie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tushikamane na vitu viwili tofauti, tushikamane na sunna za makhulafa alafu tushikamane na sunna zake. Hapana. Lakini maana ni kwamba kuna baadhi ya masail pengine wewe kama Muislamu yatakutatiza au hayajazungumza masaili hayo, basi angalia mwenendo wa makhalifa wangu, kwa sababu mwongozo wa makhalifa wangu ndio mwongozo wangu mimi. Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin.
Tuwazungumza hawa al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyyin wanne hawa, ikitokea kwa wakati wowote, kwa hali yoyote, mmoja katika wao akafanya kitendo au akasema neno ambalo likatofautiana na neno au kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati huu ni wajibu kuacha vitendo na kauli zao na kufuata kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anawaambia baadhi ya wanafunzi wake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kanu yaquluna lahu qala Abu Bakar wa Umar, yani anawaambia kauli ya Mtume, wao wanampatia kauli ya Abu Bakar na Umar. Abdullah ibn Abbas kwa hasira akawaambia, yushiku an tanzila alaykum alhijaratu min as-sama, inakaribia mtupiwe mawe kutoka mbinguni. Aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi ninawaambia amesema mjumbe wa Allah. Watakuluna qala Abu Bakar wa Umar, ninyi mnaletea habari ya kauli ya Abu Bakar na Umar. Nani Abu Bakar na Umar mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo lau ikitokea kauli ya Abu Bakar au kitendo cha Abu Bakar au kauli ya Umar au kitendo cha Umar kimetofautiana na kauli au kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu kwa Waislamu wote kuachana na kauli za yoyote na kushikamana na kauli ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, lau kwamba itatokea hilo. Tumemaliza hilo, fala ishkala fi hadha. Ikitokea al-khulafa ar-rashiduna wao kwa wao wametofautiana fihi mas'ala, kuna mas'ala, baadhi ya khulafa ar-rashidun hawa wanne wanasema, wawili wanasema kwamba ni halali, wawili wengine wanasema kwamba ni haramu, au wengine wanasema ni jaiz, au wengine wanasema sio jaiz. Tamam. Hapo Waislamu walioambiwa washikamane na sunna za al-khulafa ar-rashidun wanatakiwa wafanyeje katika hali kama hiyo? Wanasema ahlul ilm, katika hali kama hiyo Waislamu wanaangalia, je, Abu Bakari na Umar kauli yao ni moja katika hilo? In kana aljawabu na'am, ikiwa jawabu ndio, alqaulu sahih huwa qaulu Abu Bakari wa Umar. Sawa, kauli iliyokuwa sahihi ni kauli ya Abu Bakar na nani? Na Umar. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja alimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, akamwambia Mtume, akamwambia yule mwanamke, rudi mwakani. Ule mwanamke akamuuliza, in lam ajiduk, nikiwa sijakukuta na umefariki. Qala irji' ila hadhaini, rejea kwa hawa wawili, nani? Abubakar na Umar. Irji'i ila hadhaini. Kwa hivyo ikiwa Abubakar na Umar wana kauli, Waislamu watafuata kauli ya Abubakar na Umar. Lakini ikiwa imetokea wametofautiana fima bainahum, yani Abubakar ana kauli na Umar ana kauli, kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema yukhadhu biqauli Abi Bakr, na kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema yundharu ila dalil, inaangaliwa dalili. Na maneno mengi sana wanayozungumza. Kwa hiyo ndio maana wallahu a'lam ya kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid, ya shikamaneni na sunna hizo kwa maneno haya ya magego, yani hadha taukid kwamba shikamaneni barabara na sunna zangu na sunna za hao makhulafa ar-rashidun radiyallahu ta'ala anhum ajma'in.